Matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji na karibu katika kurasa za magazeti katika upande wa michezo Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa ni siku nyingine Jumamosi Disemba 11, 2021, tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Champion katika ukurasa wake huo mbele, ikiwa limeandikwa kwa chama hii kazi wanayo, Nabi tuko vizuri, tunataka ushindi. Kocha Mtunisia Simba itaifunga Yanga. Mastaa Simba wanyimwa posho na watakiwa kuifunga Yanga. Kocha wa chama Yanga inawafunga Simba. Lakini pia hapa kuna habari lage Yanga wanakufa nyingi kwa Mkapa. Nikiangalia kuna ratiba ya ligi kuu England ambayo itaendelea leo Jumamosi, ambapo Liverpool itawakaribisha Aston Villa majira ya saa 12 jioni. Lakini pia Jumapili Madrid atacheza na Atletico Madrid majira ya saa 5 usiku. Hizo ndizo habari zilizochomoza katika upande wa gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Champion na kamata gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limeandika acha wapelekewe moto, mastaa wapania surprise, wawekewa mkwanja mzito mezani. Premier League itaendelea leo Jumamosi ambapo Norwich atamwalika Manchester United majira ya saa 2:30 usiku. Lakini pia katika ukurasa wake huu wa mbele ikiwa na dabi leo Jumamosi kwa Mkapa Stadium, ambapo kuna kikosi cha Simba ambacho ni prediction lineup. Namba 1 ni Manula, namuona Shabalala, Kapombe, Inonga, Wawa, Mkude, Dilunga, Kanuti, Kagere, Bwalya pamoja na Morrison. Formation inayotumika ni 4-2-3-1. Hicho ndicho kikosi kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Yanga kikosi ni Diala, Djigui Diarra na pili Shabani Juma, Sodaya Bemba, Kibwana Shomari, Dickson Job, Mwamnyeto au Chomoloko, Bangala, Mayele, Faisali pamoja na Saido Ntiba Nzonkiza. Hicho ndicho kikosi cha Yanga katika upande wa siku hii ya leo, lakini pia formation ni 4-2-3-1. Mpaka hapo mtazamaji, nakamilisha katika udukuzi wa vichwa vya magazeti katika upande huu wa siku kwa siku hii ya leo. Tukutane katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kushuhudia Kariakoo Derby ambapo itachezwa majira ya saa 11 jioni. Nikutakia asubuhi iliyo njema na yenye mafanikio, lakini nikusihi sana usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi kwa siku hii ya leo. Asubuhi iliyo njema kwako mtazamaji wetu.